Tutashughulika na hapa, tutaenda kwa utangulizaji au mwanzo wa, tutasema tu mwanzo wa namba kamili. Introduction to integers. Aya, kuna aina mbili, tumeshaongea kuhusu namba hasi na namba chanya. Tuseme kuna laini, kuna mstari ya nambari. Aya, namba hasi ni gani? Namba hasi ni hizi za upande huu. Namba chanya ni gani? Ni hizi za upande huu. Kwa hivyo namba hasi ni gani? Ni hizi ambazo ziko na hii alama, hii alama. Zinateremka na hivi. Namba chanya zinaenda hivi. Aya, huwa tunatumia namba hasi kusema vitu kama nini? Namba hasi ni muhimu sana kwa sayansi na vitu vingine. Tuseme hali joto. Hali joto kwa mlima kama mlima Kenya huwa imeteremka, huwa ni baridi, kuna baridi hadi imeteremka na ikawa hasi 4. Kwa hivyo utasema hali joto ni hasi 4. Kina ya inajulikana kama nini? Ziwa kama ziwa Tanganyika ni mita 1470. Imeteremka sana hadi ikawa ni hivyo. Kwa hivyo utasema kina ni e. Inajulikana kama nini? Kuna bonde la ufa, kuna kina cha Bopo la Danakil, Bopo la Danakil wani mita 150. Namba chanya na pia hali joto. Hali joto ikiwa tuseme hali joto Nairobi ni Celsius 22. Taandika hivi. Celsius. Na mwinuko wa daa tutasema ni mita 30. Mahali kwingine ni mita. Ukienda ufukoni utapata ni mita 0. Ukipanda juu kiasi utapata ni mita 15. Mwinuko wa Nairobi ni mita 1700. Wani kama 1700 na hapo. Mwinuko, altitude kwa Kiingereza. Sasa wacha tuongee kuhusu vitu vingine. Hapa tumeambiwa chora mstari au laini ya nambari ukionyesha namba hasi na namba chanya. Kwa hii ya kwanza tumeambiwa kuna 4, hasi 4, 1, hasi 9, 7. Tachora hivi, niweke 0, niandike 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tisa, hasi 9 iko wapi? Iko hapa. Hasi 9 iko hapa. Hasi 4, 1, 7. Tumechora mstari ya nambari au laini ya nambari na tumeweka nukta au upeo. Haya, kuna 67, kuna hasi 89, kuna hasi 25 na kuna 14.
Utachora laini ya nambari, si lazima uchore uandike kila nambari, utasema sufuri yako iko hapa. Alafu useme 14 iko kama hapa, useme 67 iko kama huko. Unaweza andika hivi hata hasi 10, hasi 20, hasi 30, hasi 40, hasi 50, hii itatosha. Hasi 60, hasi 70, hasi 90. Kwa hivyo 98 itakuwa ni hapa mahali huku. Hapa tuseme ni hasi 10, 20, 30, 40, tuseme 50, 60, 70, 80, 90. Hii ilikuwa hapa, hii 25 iko hapa, 14 iko mahali hapa, 67 iko wapi? Iko mahali hapa. Tumechora zote. Hapa tunaambiwa andika zaidi ya, andika zaidi ya, andika zaidi ya au pungufu au chini ya hasi 7, hasi 4, hasi 9, 5, 1, hasi 3. Kuna 4, ni 0, 8, 5, 2, hasi 4. Chora tu laini ya nambari. Okay, 0, 1, 2, 3, 4, 5, hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4, hasi 5, hasi 6. Kila nambari iko hapa. Zaidi. Nambari zile zinatakikana ziko. Haya, 6, 7, 8. Haya, hasi 7 iko wapi? Iko hapa. Hasi 4 iko wapi? Hapa. Gani ndio iko kubwa? Ni hasi 4 ndio kubwa. Kwa hivyo 7 iko chini ya 4. Haya, hasi 9 iko wapi? Hapa. Hasi, na namba 5 hapa. Gani ndio kubwa? 5. Hii ni iko chini ya 5. Haya, 1 iko hapa. Hasi 3 hapa. Gani ndo kubwa? 1 ni kubwa kuliko 3. 0. Nadhani ilikuwa inafaa kwa hasi 8, lakini tutaiacha ikiwa hivyo. Kuna 0 hapa, kuna 8 hapa. Gani ndo kubwa? 8. Haya, kuna 2 hasi 4. 2 hasi 4. 2 iko hapa, hasi 4 iko hapa. Gani ndo kubwa? 2 ndo kubwa. 2 ni iko zaidi ya 4. Pata namba kinyume. Tunaambiwa pata namba kinyume. Haya, hapa kuna hasi 4, 2, 2, 3, hasi 36, 4, 5. Haya, kinyume itakuwa ni 4. Kinyume hasi 2, kinyume 36, kinyume hasi 82. Kinyume unabadilisha tu ile alama ambayo inaanzia. Hii hapa ni chanya, itakuwa ni hasi. Ikiwa ni hasi utaifanyisha ikiwa chanya. Ikiwa ni chanya unaifanyisha iwe hasi. Yaani hivyo. Hapo tunaambiwa suluhisha 2, 3, 4. Haya, tulisema na hii alama ikifanana huwa ni chanya, ikiwa ni tofauti ni hasi. Ikiwa ni tofauti ni hasi. Kwa hivyo hapa ni itakuwa ni chanya, hapa itakuwa ni hasi, kwa sababu hapa ni kama kuna alama chanya ambayo haijaandikwa. Hapa kuna alama chanya ambayo haijaandikwa, itakuwa hii, itakuwa ni hii. Haya, acha tuendelee.
Tunaambiwa suluhisha. 1 hasi x, pili kuna y, ya tatu kuna hasi e. Tunaambiwa suluhisha kama x ni 5 alafu hasi 5, y ni 4 alafu hasi 4, z ni 9 alafu hasi 9. Aya, ikiwa ni 5 itakuwa ni 5. Tumetoa ex tukaweka e. Ikiwa ni hasi 5 itakaa hivi. Hapa ni hasi 5. Ikiwa x ni 5 itakuwa hivi. Ikiwa x ni hasi 5 itakuwa ni jibu ni 5. Aya, tumeambiwa y ni 4. Kwa hivyo ikiwa ni 4 tutaandika tu jibu ni hiyo, ni hiyo hiyo. Haijabadilika. Y tumeambia ni hasi 4, itabaki hivyo hivyo. Hapa kuna tunaandika hii alafu 9. Hii alafu hasi 9. Itakuwa ni hasi 9 alafu 9. Hivyo ndivyo hizo husuluhishwa. Hapa tunaambia suluhisha thamani kamili. Suluhisha. Hii ni swali ya thamani. Thamani kamili. Kwa Kiingereza absolute value. Absolute value. Kuna hasi 5, pili, kuna ni hasi 54. Hizi ni alama za thamani kamili. Tulisoma kuhusu thamani kamili hapo mbeleni. 4 79. Haya, hii itakuwa nini? Itakuwa ni 5, itakuwa ni 54, itakuwa ni 18, 79. Na hiyo ndo jibu. Hizo ndo majibu. Hapa naambia suluhisha. Suluhisha maonyesho za thamani kamili. Ya kwanza x. Tunaambia x ni hasi 6. Ya pili hasi y. Tunaambia y ni hasi 3. Ya tatu hasi z. Z ni 82. Ya nne kuna a. A ni hasi 19. Ile kitu tutafanya tutaweka thamani kamili hasi 6. Tutaweka na ile nambari. Ilikuwa ni hasi, kulikuwa na hasi, wake hiyo hasi ingine. Ni hasi. Hapa. Hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni 6. Hii ongeze hii itakuwa ni 3. Alafu itakuwa ni 3. Itakuwa ni 82. Itakuwa ni 19. Hapa tunaambia andika. Andika zaidi ya pungufu au usawa na. Kuna 5 hasi 5. Pili, kuna 2 hasi 2. 3 hasi 8 kwa thamani kamili. Kuna hasi 8. 4 kuna hasi hasi 7 kwa thamani kamili. Hasi 7. Haya, kuna 5 na hasi 5 kwa thamani kamili. Ni zaidi ya au ni chini ya? Itakuwa ni 5 5. Itakuwa ni hii. Haya, hapa ni 2. Thamani kamili ya hasi 2 ni 2. Itakuwa ni basi hasi itabaki hii hapa. Iwe 2 ni zaidi ya 2. Hapa itakuwa ni 8 hasi 8. Ndio, itakuwa ni 8 hasi 8. Hii itakuwa ni 8 ni zaidi ya hasi 8.
Kutakuwa na hasi 7 na hapa 7. Itakuwa ni 7 iko chini ya hasi 7 iko chini ya 7. Wacha sasa tuendelee. Tunaambiwa suluhisha maonyesho. Suluhisha maonyesho. Hapa 7 toa 3 2 9 toa 9 hasi 5 3 11 toa 2 kwa alama ya thamani kamili. 4 12 ni toa 1. Tumeambiwa toa, hii ni 3 9 toa 6 kwa mabano hivyo. 5 8 16 toa 5 hasi 4. Ndio, hiyo ndio swali. 7 toa 3 ni 4. Kwa hivyo ni 4. Jibu ni 4. 9 kwa na hasi 5 itabadilika iwe 5 45. 11 toa 2 9 toa 7 itakuwa ni 9 toa 7 itakuwa ni 2. Mabano kwanza, 3 zidisha 3, 3 zidisha, itakuwa ni 12 toa 9, itakuwa ni 12 toa 9 iwe 3. Haya, hapa weke hii kwa iwe ubadilishe, itakuwa ni 4. Itakuwa ni 8 16 toa 5 4. Itabadilika iwe 4 kwa sababu thamani kamili itakuwa tu ni 4. Haya, itakuwa ni 8 16 toa 20. Haya, 16 toa 20 hasi 4. Zidisha na 8 itakuwa ni hasi 32. Hii ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapo.